Now, the analysis I did after I saw my good friend Senior Dave. Now I want to ask some questions which I please naomba munikomentia hapo munijibu. Kusema kweli mimi nimechanganyikiwa, lakini nimeshukuru Mungu sana nikiona Senior Dave. Nimeshukuru Mungu sana nikiona Charles. God is good and God is great. Zile video ni za jana. Wadau. Zile video ni za jana zimeuploadiwa leo, sio ya leo. Manake YouTube sio kama mimi hapa. Mimi na record video saa hii na post. Lakini kusema ukweli zile video ni za jana. Na Anita jana alikuwa live. Amesema anataka transport. Maybe walikuwa wanataka transport ya kurudi huko. Well and good. Sasa hizi video alizichukua alafu hawakuziweka premium. Zilikuwa ya jana akapost leo. So I don't want to go into deep onto that. Mimi bora tumepata Senior Dave. Nimeona Senior Dave na nimejua Senior Dave aka nini? Ako safe. Lakini hapa sasa tujifunze ni maneno ni watu kuongea. Tunafundishana. Mali nikisema vibaya tuna nini apology. Mali umesema vibaya unaangalia, yani you need to watch what is coming out from your mouth. That's very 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 important. Even though watu wameumbwa tofauti, lakini lazima tukue serious sometimes. So who is fooling who? We need to know this. Who is fooling who? Hapa tuko na Watume, tuko na Dante na tuko na Njagi na tuko na Senior Dave themselves. Tuko na watu tano. We have Watume, we have Dante, we have Njagi, we have Senior Dave. We have Senior Dave and Peter Charles. Tuko na watu wanne. And we have also this guy ambaye alikuwa na senior Dave. Sasa wacha hapa tufundishane. Mali hamutaelewa, mimi pia sielewi. Maybe tuulizane hapo kwa comment. Oh, kusema kweli Senior Dave walienda mission ya usiku ambayo Njagi alisema yeye ndiye alilazimisha waende. Na Dave pia baada akarudi akasema, okay, kwanza alisema yeye ako busy, Senior Dave and Charles can go. Baadaye akarudi akasema mimi niliwakataza wasiende usiku. Unasikia that statement? Kutokea hapo Njagi wakapigia yule jamaa akasema akakuja Dante. The way Dante explained the question, the statement, I kama mimi pia na experience zangu ambazo niko nazo. Kuna kizungumkuti sana ilikuwa hapo ambayo mafans wengi walisema venye Dante ameongea vizuri, hata mimi nilisema. Kulingana na questions ambayo OC, nani, DCI Njagi alikuwa anauliza Dante, sisi kama mafans tulikasirika tena, tuligo against Njagi around sisi sote 100%, 99% waligo against Njagi. Hata mimi mwenyewe I was the first person to go against him nikiona the kind of question he was asking Dante. Oh, Dante maybe ilikuwa usiku, hakujua venye kulienda. Maybe naweza sema yeye venye alikuwa na explain zile vitu alikuwa na explain ni kama hakuwa anajua na explain nini, according to my view. Hakuwa ajui wana explain nini. Juu venye ali explain ile maneno nikasema, oh God, why this now? Nikalia nikasema, oh Jesus, why did Senior Dave, mbona amesika Senior Dave tena surely? Nikalia sana. Na tukaulizana sisi kama mafans, oh, imekuwa aje tena? Hadi mimi nikilishangaa kabisa. Nikasikia sijui Officer Charles aliumia mguu, Senior Dave sijui kama aliumwa na nyoka, sijui alipigwa mbaya sana, akawekwa na bandage, akatolewa nguo, mambo kama hiyo. Nilisikia hayo yote. Alafu Senior Dave akawekwa katikati na yule KDF alikuwa mbele, Senior Dave ako katikati na huyu director. Hata Senior Dave hakuwa anaweza kutembea. That this one I'm explaining what Dante said. Sitaki mtu akuje na makasiriko hapa, nataka jibu yako. Hadi tukasikia hayo maneno yote. Ofisa Njagi pia amesikia maneno yote. Anyway, Ofisa Njagi mahali huko, I like the job you did. And sometimes ndio nilisema Mungu ashuke aingie kwa roho yako, na zile mission za jana. Mungu ashuke aingie kwa roho yako, pige somersault 10 kwa hewa, pigana nao magaidi, something like that I said. So nikiendelea wenzangu, Dante aka explain hivyo, hata akasema, akasikia sauti ingine akasema nisaidie, kama sauti ya Charles. So hiyo mambo Dante akakimbia akaenda. Sasa mimi nilichanganyikiwa na hapo. So nitaongea hii maneno, nitauliza nyinyi swali, nani ni which is who, who to blame, na nani anasema ukweli hapa. Na kulingana na mimi venye ilikuwa before niende kwa hiyo, nilipo nasikia mambo ya watume venye alikuwa nasema pale, mimi hapa lazima tuongee tu kweli. Hakuna haja tuseme vitu za uongo. Na hapa kwa YouTube hapa, we are not here to con people. Unaona, we are here to be realistic. I deal with the, unajua, even conning someone is ni dhambi. Unajua hivyo. So unajua ni dhambi. That's why nili came up with an idea juzi nikasema, don't say that you are going to help Dave. Go and help him. Then if you are in a mission for going for helping him, you need to tell us where are you. Ukicontributiwa pesa ya kwenda kusaidia Senior Dave, make sure umeenda. Lakini usikuje na jina ya kusaidia Senior Dave, andika hapo unaenda kusaidia Senior Dave na at the same time unaomba pesa. Hiyo ni mbaya. Sasa wacha niendelee. Watume walisema Anita siende mission. Hadi sisi tulikuja na hiyo idea tukasema, wewe watume amesema usiende mission utakidnapiwa. Utakidnapiwa. Sasa mimi nangoja huyu Anita penye watume walisema atakidnapiwa. Nataka nione. Kama tunataka kujua ni watume wanasema ukweli. I can't go against watume, lakini bia mimi niongee. I have a right to talk here, to express myself. I don't support things blindly. I support things with plan. I like watume na watume wanasema vitu za ukweli, lakini hapa naye I differ with them. I'm going to be very, very differ with them. Watume walisema hata sisi tukasema hiyo maneno. Oh, usiende mission utakidnapiwa. Wakasema Senior Dave amekidnapiwa na Stano. Stano kweli alikidnapiwa. Lakini sasa mbona mnadanganya hadi Senior Dave amekidnapiwa? Sisi tulijua, mimi si mtume, lakini mtume akisema kitu, sio that anasema kitu ya uongo. Anafaa aseme kitu ya kweli. Okay, walikidnapiwa. Kukweli walikidnapiwa, yes, sijakataa. Lakini wali kama waliepa. Unaona, ni kama waliepa. Mbona mtume hakusema hao watu walikidnapiwa, lakini wako safe, wako kwa harakati, wako kwa njia ya kutafuta, ama wako kwa mission na kutafuta Champe and Elvo. Unaona, angesema hivyo, roho yetu ingetulia. Watume tungesema watume kumbe amesema Senior Dave ako safe na Charles, wana wako tu kwa vita ya kutafuta Champe and Elvo. Angesema hivyo mimi ningefurahia. Lakini sasa jamani, walisema Senior Dave amepotea. Na tukirudi kule tunapata Senior Dave anakula mkate. Tena alikuwa na njaa ile ya juu. Alikuwa na njaa, ni kusema kweli. Unajua vita kama zile inataka KDF inafaa fanya kazi kama zile. Sio kazi hivi hivi venye mnafikiria. Sio kazi hivi hivi my friend. Ile ni kazi ngumu. And where did these people get mkate from? Na ile msituni yote. Where did they get mkate? Dave amejipaka matope. Ni zile ni matope tu. Zile ni matope. Nadhani ile walikuwa wanafanya ili wasionekane. Hiyo vitu kama hizo mimi nimepitia, nimejua. So mimi nataka nijibu. Nataka jibu hapa. Who to believe, which is which? Who is saying the truth? Dante, Watume ama Senior Dave? Sasa tunangoja story from Senior Dave, najua ataongea. Hiyo ndio tunangoja, alafu tutamaliza na hapo. My friends, my good fans, don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Like this video Subscribe this video, comment on this video. Uniambie between Watume, Dante, Njagi, who is saying the reality? Which is which? Bye bye, and let's meet to the next episode for more clarification.